Tumekuja kukagua mradi wa ujenzi wa kituo ambapo mkongo wa baharini wa 2 Africa utafikia. Na hizi ni sehemu ya juhudi za serikali za kuhakikisha kwamba Tanzania inakuwa kitovu cha maunganisho ya Afrika Mashariki na Kati. Kwa hiyo mkongo huu utafika na tunaamini kwamba utakamilika ifikapo Januari mwakani, mwaka 2023, na hivyo tumekuja kuangalia maendeleo ya ujenzi wa kituo hiki. Ujenzi wa kituo hiki na kukamilika kwake kuna faida kubwa sana kwa nchi yetu, kwa sababu tutapata internet yenye kasi zaidi, lakini pia tutapata uhakika wa kuunganishwa duniani kwa sababu mkongo unaokuja unapitia kusini mwa bara la Afrika, tofauti na hii mingine ambayo tunayo inapita kaskazini mwa bara la Afrika. Kwa hiyo tutapata uhakika zaidi wa maunganisho kwenda duniani, lakini pia itasaidia sana biashara ya kuuza capacity nchini kwetu kwenda kwa nchi jirani, lakini vile kuwasaidia wananchi wetu na nchi za jirani kuweza kushiriki katika uchumi wa kidigitali ambao ndio uchumi sasa ambao dunia inashiriki. Kwa hiyo wananchi wetu watapata fursa ya kushiriki katika uchumi huo kwa wema zaidi, kwa uhakika zaidi, lakini vile kwa bei ambazo ni bora zaidi.
Leo kama mnavyoona tumepata ugeni kutoka kwa Katibu Mkuu wa Wizara ya Mawasiliano ambaye ndio msimamizi mkuu wa shughuli mbalimbali za sekta yetu. Ni kwamba tunatengeneza cable landing station, yani ni eneo ambalo litakuwa linatumika kwa ajili ya kusambaza mawasiliano yanayopitia baharini, sea cable services. Kwa hiyo hizo huduma zitakuwa zinapatikana ili kuwezesha Tanzania kuweza kufikiwa na kufikia maeneo mengine. Na hii cable labda naweza tu kusema kwamba ni cable ambayo ni cable ya kisasa kabisa ambayo inakuja kwa mara ya kwanza Tanzania, na hii itapitia maeneo ya Djibouti. Kwa hiyo yanaleta uwezo wa kuweza kuhimili utoaji wa huduma hata kama yale mawasiliano mengine ambayo yapo au yalishakuwepo awali yanakuwa yamekatika. Kwa hiyo tunachoweza kusema ni kwamba tunaiunganisha Tanzania na nchi nyingine na kuhakikisha kwamba Tanzania inaendelea kupanuka zaidi, na kama unavyofahamu kwamba tuna nchi ambazo pia zimetuzunguka ambazo nazo zitaweza kutumia huduma hizi za mkongo wa baharini ambao kituo chake cha kuendeshea huduma hizo kitakuwa hapa kama unavyoona, na haya ni matayarisho ya awali kabisa ya kuweza kuanza kufanya shughuli hizo. Tumekuwa tukifanya hizi shughuli kwa muda wa kama miezi 6 sasa, na tunachotaka tu kusema ni kwamba tunategemea shughuli hizi zitakamilika mwezi wa Februari. Tunachosema tu kwamba ni kwamba Tanzania inaendelea kufunguka na kuwa na huduma ambazo ni za kisasa kabisa zinazoendana na ubora wa teknolojia ambazo zinapatikana duniani kote.